Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Uamuzi wa Rais Ruto ambao unaweza kuharibu biashara ya Ali Joho umeweza kubainika asubuhi ya leo. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alitimiza ahadi yake ya kurejesha shughuli za bandari kutoka Naivasha hadi Mombasa mara moja tu alipoapishwa mnamo tarehe 13 Septemba. Maana ya uamuzi huo ni kwamba wafanyabiashara jijini Nairobi na bandari kavu za Naivasha waliachwa wakilia huku wenzao wa Mombasa wakiadhimisha. Tangu rais atoe maagizo hayo, madereva wa masafa marefu na wamiliki wa treni wamekuwa wakijitayarisha kwa mafanikio makubwa kwa sababu waagizaji kutoka nje hawatalazimika tena kusafirisha mizigo yao kupitia SGR. Baadhi ya walioshindwa katika maagizo hayo mapya ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye kampuni yake imekuwa ikifurahia haki ya kutengwa ya kutumia kituo cha mizigo cha Nairobi, yaani the Nairobi Freight Terminal, na kushughulikia uagizaji wa Sudan Kusini. Kituo cha usafirishaji cha mizigo cha Mombasa ambacho kinahusishwa na familia ya Joho kilipokea haki za kipekee za kutumia NFT kutoka kwa ushirikiano wa reli ya Kenya kwa malipo ya kampuni zingine za usafirishaji mnamo mwaka wa 2021. Chama cha wasafirishaji nchini Kenya sasa kinataka mpango huo kusitishwa, kikibaini kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanakaidi maagizo ya Ruto kwa kusafirisha mizigo inayopelekwa Sudan Kusini hadi kituo cha binafsi jijini Nairobi. Matakwa ya KTA ya kutekelezwa kikamilifu kwa maagizo ya Ruto bila shaka yataleta pigo kwa mpango wa biashara wa Joho ambao amekuwa akifurahia kwa muda sasa. Kabla ya uchaguzi, gavana huyo wa zamani alizoea kumfukuza Ruto kwa kuwa hakuweza kurejesha shughuli za bandarini Mombasa kwa sababu alihusika katika kuzihamisha hadi Naivasha. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi na jinsi uamuzi wake Ruto utakavyoathiri biashara yake Ali Hassan Joho, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media. Karibu.